Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuchangia hotuba hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, na nimshukuru Mungu sana kupata tena fursa hii ya kuongea baada ya kusoma hotuba kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na swala ambalo ni muhimu na nimelizungumza kwa muda mrefu nilipokuwa bungeni kwa miaka yangu yote karibu mitano, swala la ugatuaji wa madaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sina tatizo lolote na mambo ambayo sasa hivi yanafanyika katika serikali hii kwa maana ya kupeleka maendeleo kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu hata mimi ninawiwa kusema kwamba waziri mwenye dhamana, waziri wa nchi mwenye dhamana anajitahidi kufanya kazi zake kwa uwezo mkubwa na kwa weledi mkubwa, na kwa kweli tunapaswa kumpa heshima hiyo kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini hoja yangu ni kwamba maana hata mimi Moshi leo amenipa milioni 400 kwa kituo cha afya, nina shilingi za kutosha za kwenye shule kongwe ambazo zilikuwa zimekarabatiwa. Kwa hiyo msingi uko, mimi sibishani na kwamba kuna fedha zinazopelekwa kwenye maeneo mbalimbali katika nchi hii, lakini hoja yangu ni kwamba tuna mahali tulikuwa tumefikia katika serikali ya awamu ya tatu, na tukatengeneza sera na mfumo ambao ungetusaidia kupeleka madaraka zaidi kwa wananchi. Na ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika kwamba dhana ya decentralization ni pana, wala hakuna ubishani, na ndio maana kuna dhana ya decentralization by deconcentration, kuna dhana ya decentralization by delegation. Lakini dhana ninayozungumzia hapa ambayo ndio tuliifanyia kazi mwaka 98 chini ya serikali ya awamu ya tatu ilikuwa ni dhana ya decentralization by devolution. Manake ni kwamba tulikuwa tunatakiwa kupeleka autonomy kubwa kwa halmashauri zetu na kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinakuwa na zinajitegemea kimapato, na malengo yalikuwa ni kwamba ifikapo mwaka 2005 halmashauri zetu tumeweza kujitegemea kwa angalau 50% ili tupunguzie mzigo serikali kuu. Na huu ndio mtazamo. Mkitaka kumsaidia Mheshimiwa Rais, lazima mziempower halmashauri ziwe na nguvu, ziwe na uwezo wa kujitegemea. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokuja hapa bungeni, kila mtu anaomba kituo cha afya anamwangalia waziri wa fedha. Kila mtu anaomba zahanati anamwangalia waziri wa fedha. Yaani mnaipa serikali kuu mzigo mkubwa, lakini mngekuwa mmetekeleza dhana ya decentralization by devolution vizuri, kwa maana ya D by D, leo mngeipunguzia serikali kuu mzigo. Ndio maana yangu mimi nazungumza kwa nia njema ya kuisaidia serikali kuu. Maana serikali kuu inafikiria habari ya reli, serikali kuu inafikiria habari ya Zigzag Gorge, serikali kuu inafikiria habari ya ndege, alafu serikali kuu tena inafikiria habari ya zahanati. Sasa leo mtu anakuja kwenye bunge hivi anasifu kujengewa vyoo. Sasa nchi halmashauri zitakuwa kufanya. Mimi ndio nataka kuwasaidia tu. Mimi sina ugomvi kwa uamuzi mtakaofanya kwa sababu nyinyi ndio kwenye serikali. Lakini mimi nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba tukitaka tuende vizuri, ile dhana ya serikali ya awamu ya tatu ya kuwa na ugatuaji wa madaraka kwa maana ya D by D tuitekelezeni, ina msaada mkubwa sana. Faida yake kubwa ni kama nilivyowaambia, ni kupunguzia serikali kuu mzigo. Lakini la pili ni kupeleka madaraka ya mipango na utekelezaji kwa wananchi wanaopanga mipango hiyo. Lakini la tatu ni kufanya halmashauri na uwezo wa kujitegemea kwa vyanzo vya mapato. Sasa mkivichukua vyanzo vya mapato, wakati serikali kuu ina vyanzo vingi vya mapato. Kwa mfano leo hamjaweza kudeploy resource hiyo kubwa mlionao kwenye bandari. Bandari bado ni sehemu ambayo bado inahitaji kufanyiwa kazi kubwa. Manpower ya TRA sio kubwa kiasi hicho kwamba mpaka ikakusanye proper tax, ikakusanye sijui kodi za mabango, kwa sababu bado kuna vyanzo vingi havijavifikia. Acheni hivi vyanzo vingine, iwezesheni halmashauri hiyo na skilled manpower ya kuweza kuvishughulikia. Utawala, bado halmashauri zetu haziwezi kuhaya na kufaya.
Halmashauri zetu haziajiri na kufukuza, bado mwenye kufukuza serikali kuu ni serikali kuu. Sasa ndio maana nikasema mpango ule wa ugatuaji madaraka ulikuwa na lengo la kusaidia nchi hii kupunguzia kazi kubwa serikali kuu ambayo inafanya. Kwa ni wajibu wenu kuona inafaa kutekeleza au kuona kwamba sasa mpaka msubiri kama mtaje kupiga magoti hapa bungeni kuomba serikali kuu, sawa. Lakini mimi ninachofikiri ni kwamba ziwezesheni halmashauri ziweze kujitegemea kwa maendeleo mapana ya taifa letu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kwenye uchaguzi na kwa hali ilivyo na katiba ilivyo na kwa mwelekeo wa serikali, watakaotumika kwenye uchaguzi ni wakurugenzi na baadhi ya maafisa wa halmashauri, kama ilivyo kawaida kwamba baadaye wanajigeuza kuwa returning officer. Nilichokuwa na shauri mimi, kwa sababu tayari kuna kauli ambayo ilikuwa inaleta utata kwamba kuna maelekezo kwamba wale wakurugenzi watakaosimamia kuwa wasimamizi wa uchaguzi lazima watangaze watu fulani kuwa washindi. Ni vizuri ofisi yako ione, ijaribu kuwaelekeza wakurugenzi watakao kuwa ma returning officer watende haki katika uchaguzi. Tunachokihitaji sisi si nani atakayeshinda. Tunachokihitaji sisi ni uchaguzi wa salama na amani utakaoisha watu wakashikana mikono, taifa likabaki salama. Hatuhitaji taifa hili kwa sababu zozote zile, kwa kisingizio chochote kile, liingie kwenye vurugu zisizo za lazima. Kama mtu ana deserve kushinda ashinde, kama mtu hadeserve kushinda ashindwe, lakini sio kwa sababu anataka kubebwa. Nakushauri Mheshimiwa Waziri, mshauri waziri mwenye dhamana kwamba awaambie wakurugenzi watakapopata nafasi hiyo ya kuapa kuwa wasimamizi wa uchaguzi watende haki. Haki ndio itakayotamalaki katika taifa hili. Kama wasipotenda haki wataweka historia ya kuliingiza taifa hili katika vurugu zisizo za nini, za lazima. Na bahati nzuri na wewe katika nafasi hiyo utaharibu, utajitia doa kazi yako kubwa hiyo yote ambayo unasifiwa kwamba umeifanya. Kwa ni vizuri mimi kushauri ndugu yangu uweze kuliangalia katika sura yake. Lakini swala la tatu, Mheshimiwa Waziri, ni swala la TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA inafanya kazi nzuri sana. Tatizo ni hili linalozungumza la sisi kutoziamini halmashauri. Kwa sababu TARURA inawajibika kwa nani? TARURA inafanya kazi katika halmashauri, lakini haiwajibiki kwa madiwani, haiwajibiki kwa mkurugenzi. Meneja wa TARURA hawezi kufika kwenye halmashauri hata akaweza kuwasiliana na mkurugenzi, yaani utashi wake kuwasiliana ama kutokuwasiliana. Sasa ni lazima tu review hii TARURA, tuone namna gani madiwani wataingia. Kama hatuwezi kuingiza madiwani wote, angalau basi TARURA iweze kuwepo kwenye baadhi ya maeneo ambayo kimsingi madiwani wanaweza wakaweka input zao na zikaheshimiwa. Leo madiwani wakiweka hoja yao yoyote kwa maafisa wa TARURA ni utashi wa maafisa wa TARURA kukubali ama kukataa. Sasa ni vizuri tujenge mfumo ambao utasababisha maafisa madiwani wetu na wakurugenzi wetu wanaweza wakashirikiana kwa whether maafisa wa TARURA wanataka ama hawataki, na ikuwe na utaratibu ambao utawafanya kisheria washirikishe hawa watu katika maamuzi wanayofanya, ili maamuzi yale yawe ni ya watu zaidi kuliko kuwa ya watu wachache. Maana maamuzi leo barabara gani ijengwe, ijengwe vipi, ufanisi wake, ubora wake bado hajulikani nani anafanya hiyo check and balance katika halmashauri yetu. Kwa ni vizuri hilo swala liangaliwe katika upana wake. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho nataka niseme kwamba ni vizuri tuimarishe vitengo vya ukaguzi katika shule zetu za msingi na shule za sekondari. Bado tuna tatizo la ukaguzi wa ubora wa elimu yetu, na ndio maana leo tukizungumza habari ya performance ya elimu tunazungumza habari ya shule za private, lakini shule za sekondari za kwetu za serikali bado zinafanya vibaya kwa sababu kitengo cha ukaguzi hakijatiliwa umuhimu unaostahili. Ninaomba Mheshimiwa Waziri utilie muhimu sana kitengo cha ukaguzi ili ubora wa elimu wa shule zetu za serikali angalau huo wa kuvutia na utoe elimu ambayo tunataka tunaitarajia, ili vijana wetu wanapotoka katika masomo yao waweze kutumika katika taifa hili kuliko tena kuwa third class katika taifa lao. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, kwenye manispaa ya Moshi tumekuwa muda mrefu swala la Moshi kuwa jiji.
Tunaomba sana swala hilo ulichukue na uendelee kulitafakari, ikiwezekana likamilike sasa, kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Mwita Getere Boniface, atafuatiwa na Mheshimiwa Pauline Philip Gekul. Mheshimiwa Hasna Mwilima ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia kwenye bajeti hii ya Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu na wataalamu wa kale wanavyosema. Yuko mtu mmoja mwanazuoni wa zamani anaitwa Albert Einstein. Alisema kuna tofauti kubwa sana kati ya ujinga na akili. Akasema akili
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.